Urusi imekataa taarifa iliyosambaa katika mitandao ya kijamii kwamba ilishambuliwa katika maeneo mbalimbali hasa katika eneo la Shebekinski na kwamba eneo pekee ambalo lilishambuliwa na ndege mbili katika 8 zilizodunguliwa ni katika jiji la Moscow. Makao makuu ya operesheni ya eneo la Belgorod nchini Urusi yamekanusha ripoti ya vyombo vya habari siku ya Alhamisi kudai kwamba vikosi vya Ukraine vilivamia eneo hilo. Idhaa kadhaa za Telegram zilieneza habari za uongo kuhusu vikosi vya jeshi la Ukraine vinavyoingia katika mwelekeo wa Shebekinski usiku. Makao makuu ya uendeshaji yametangaza rasmi habari hii kuwa ni ya uongo na hailingani na ukweli. Hali katika wilaya ya Shebekinski ni ngumu katika sasa kutokana na milio ya risasi inayoendelea, sauti za vita zikisikika. Vikosi vya kijeshi vya Urusi vinafanya kazi, lakini hakuna mafanikio ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine, makao makuu ya operesheni hiyo yalisema katika taarifa yake. Shebekino ni mji katika mkoa wa Belgorod wa Urusi ulioko kilomita 30 kusini mashariki mwa Belgorod. Idadi ya wakazi wa Shebekino ni takribani 40,000 kwa mujibu wa mamlaka za kikanda. Watu 8 walijeruhiwa katika shambulio la makombora la Ukraine usiku kucha na kulitokea shambulio la moja kwa moja kwenye nyumba ya mtu binafsi ambayo iliwaka moto. Kulikuwa hakuna adui katika eneo la Belgorod nchini Urusi, lakini kuna mashambulizi ya mara kwa mara, gavana eneo hilo amesema. Vikosi vya wanajeshi wa Urusi walianza mapambano katika mpaka na huduma ya usalama wa shirikisho la Urusi na walinzi wa kitaifa wako hapo hapo, gavana aliongeza. Maisha ya raia, idadi ya watu iko chini ya tishio. Kwanza kabisa Shebekino na vijiji vya jirani, lakini pia utawala wa wilaya na mji sasa unalishughulikia na inaondoa watu. Bila shaka hii haiwezi kufanywa kwa moto, haja ya kungoja mwisho wa makombora, mwisho wa milipuko, mwisho wa hatari za kujeruhiwa au kuuawa na makombora ya vikosi vya wanajeshi vya Ukraine. Urusi imekumbwa na mashambulizi katika maeneo yake ya ndani, lakini Marekani ilikanusha kusema kwamba iliamuru Ukraine kufanya mashambulizi hayo katika ardhi ya Urusi. Hata hivyo, vikosi vya Ukraine vilikanusha taarifa hiyo kusema kwamba vilihusika na urushaji wa makombora hayo, lakini walifurahia kurushwa kwa makombora hayo. Hata hivyo, wakati huu bado Urusi inapambania maeneo yake na ilianzisha operesheni maalum ya mipakani iliyozinduliwa na rais wao Vladimir Putin, aliyesema ni wakati sahihi wa kuyalinda maeneo ya mipakani kwa ulinzi imara. Bado Vladimir Putin anaamini na kuaminisha Warusi kwamba eneo lote la Urusi lina ulinzi imara ulioimarika, hasa wa angani, ambapo kuna mifumo ya kielektroniki ya kuweza kudungua au kuelekeza tofauti ndege au makombora yanayotoka kwa wapinzani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu na ni kile ambacho kilienezwa katika mitandao mbalimbali hasa Telegram kwamba vikosi vya Ukraine vimeshambulia katika eneo la Belgorod, miongoni mwa maeneo ya nchi ya Urusi, lakini Urusi imekanusha taarifa hizo ikisema ni taarifa ambazo si za kweli. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.